Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji wa channel yetu pendwa ya MTAVASSY TV Online, karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye kipindi cha tafsiri za ndoto, nami Maalim Jafari Mtavassy. Kama ndiyo mara yako ya kwanza unatazama channel yetu ya MTAVASSY TV Online, usisahau kugusa neno subscribe kisha gusa alama ya kengele ili uweze kufungua notification. Mashallah, leo tupo kwenye tafsiri ya ndoto ya mkono, mkono wa mtu. Mara nyingine unaweza ukaona mkono lakini isiwe mkono wa mtu, ikawa mkono wa jini. Inshallah, kabla sijaingia katika mada hii, ni vyema nikimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniruzuku kuwa hai, na si kuwa hai tu, akaniingiza katika neema kubwa sana ya kuwa Muislamu, na nimekuwa Muislamu katika nembo ya binadamu, maana tungefaa pia kuwa watoto, lakini sio watoto wa watu. Tungefaa kuwa hata watoto wa mbuzi, wa ng'ombe, kwa maono yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile ambavyo angeonelea sisi kutuumba katika hali hiyo. Lakini tumeumbwa watu. Watu ni viumbe ambavyo vina akili zaidi katika viumbe vilivyomo katika dunia hii. Inshallah tutazungumza mkono kama tulivyozungumza katika utangulizi na title hapo inavyosomeka. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salamu ala Muhammadin bil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallama. Amma ba'd, twende katika tafsiri ya kile ambacho tumekikusudia. Ningependa nizungumze speech fupi fupi sana ambazo zitakufanya wewe uwe makini na kile ambacho tunakizungumza. Ndio maana hatutangulizi maneno mengi sana au hatuweki bayana kubwa sana, isipokuwa pale itakapohitajika kufanya hivyo, basi ndiyo tutafanya bayana ya hali ya juu. Sasa hivi tumekuwa tuandiki kwenye karatasi hii, tulikuwa tunaandika kwenye kifaa huku alafu tunasoma, kwa sababu tuturahisishia pia kuona na komenti za watu wa YouTube, tukawa tunazungumza hata komenti mbili tatu kwa wakati. Inshallah, kila tutakapokuwa tunafasiri ndoto moja ambayo tumekusudia kuzungumza, tutakuwa pia tunazungumza na comment moja kutoka YouTube. Tutakuwa tunatazama mtu nini ameuliza, pia tutazungumzia lau kwa ufupi kwenye kila clip inshallah, Mwenyezi Mungu akitujalia kuwafikishwa katika system hii. Niseme tu wewe ambaye umeona katika ndoto yako kana kwamba mkono wako umekuwa wenye kukunjuka, kunjua hivi mkono wako tu umekunjua, alafu ikawa ndio tayari ndoto yako imekwisha. Ndoto yako itakuwa inaashiria nini? Au mtu ambaye ameona anatembea kwa mikono, nini itakuwa na tafsiri ndoto yake? Kuna mtu anajiona kwenye ndoto anatembea, lakini anatembelea mikono. Hii nini hasa itakuwa inajulisha? Mwingine ameona mkono wake wa kuume labda kutokana na dhahabu, lakini huu wa kushoto huu ni mkono wa kawaida. Je, hii pia itaashiria nini? Mwingine ameona katika ndoto kwamba mkono wake wa kushoto unamsemeza. Nini hii itakuwa maana yake? Inshallah nifuate kwenye tafsiri za ndoto. Kaa tayari nisikilize juu ya yale ambayo ninayazungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hata haongei tu isipokuwa hiyo habari huletewa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kwamba mkono mrefu ni mzuri kwa Mwenyezi Mungu, unapendwa zaidi. Hii ina maana gani? Ina maana ya kwamba mtu mwenye kutoa sadaka Mwenyezi Mungu humpenda zaidi. Hivyo atakayeona mkono wake mrefu, hakika anaambiwa kwamba yeye ni mtu mwenye kutoa sadaka, au kama si mtu wa namna hiyo, basi anaelekezwa kutoa sadaka. Kama siyo mtu wa aina hiyo, basi anaelezwa ili kujinasua katika matatizo aliyokuwa nayo, awe anatoa sadaka. Mwingine ameona mkono wake wa kuume kana kwamba umetokana na dhahabu.
Hii itajulisha kwamba huyu mtu yeye atakuwa na nguvu ya uchumi inshallah, au atakuwa mtu mwenye nguvu. Hii ndiyo tafsiri yake. Na kuona kana kwamba mtu anasemezwa na mkono wake wa kushoto, hakika hii ni jambo kwamba ndugu zake, watu wake wa karibu wanampinga kwenye mambo anayoyafanya. Hata kama ataona yeye kwa jicho la wazi kwamba wamekuwa marafiki na yeye, lakini si kweli, si kweli hata kidogo. Hii itajulisha moja kwa moja ya kwamba watu wake wa karibu wanambeza kwenye yale ambayo anayafanya, hawako pamoja na yeye. Baadhi ya watu wake wa karibu hawafurahishwi na hiyo kitu, watakuwa hawatendi pamoja naye, au yeye atakosa nguvu kutoka kwao. Mtu akiona mkono wake wa kushoto anamsemeza, tafsiri itakuwa ndiyo hiyo. Lakini kuona mtu pia anatembea kwa mikono yake hivi, huyu hakika anategemea jambo, anategemea kwenye jambo ambalo analitafuta kwa ndugu zake au washirika wake, kwa ndugu, washirika and so on. Anategemea jambo huko, lakini hii ni sawasawa na mtu ambaye ameona mianzi imemzunguka, mianzi ni washauri. Kwa hiyo inaweza ikawa anategemea ushauri au anategemea kitu fulani kwa watu. Na mtu pia akiona mkono wake ameingiza chini ya kwapa yake huko ameingiza hivi, kisha akautoa na unamwangaza, basi hakika huyu mtu hatakuwa mwenye kutafuta elimu na uongozi katika elimu aliyokuwa nayo. Ikiwa ni mfanya biashara, basi inshallah Mwenyezi Mungu atampatia jina kubwa katika biashara zake, atakuwa mtu mwenye jina kubwa katika biashara zake. Na akitoa hali ya kuwa mkono umekuwa na maji, basi hakika atapata mali, atapata mali insha Allahu taala. Lakini pia akiutoa alafu ukawa na harufu mbaya, ameingiza mkono akautoa ukawa umetoka na harufu mbaya au maji machafu yanatoa harufu mbaya muntina, basi huyo mtu itajulisha kuharibikiwa na mambo yake na atakuwa na sifa mbaya kwa watu. Pia mkono, hii mikono miwili hujulisha cheo, watoto na dola. Mtu mmoja akaona mikono yake anapiganisha hivi, basi hakika migogoro katika familia yake itakuwa inatokea, kwa sababu mikono ni msaidizi wa mtu na mtu husaidiwa na watu wake wa karibu. Kwa hivyo watoto, familia au watu wako wa karibu watagombana na wataingia kwenye mashakili ya hapa na pale. Fahamu kabisa kwamba katika ndoto hatari kuona na ndoto nzuri kuona ni ndoto hii ya mtu kuona mikono yake katika ndoto au kuona mkono wa mtu mwingine. Kwa mfano, mtu anaweza akaona mkono wa mtu umekuwa na mabaka mabaka, umekuwa na majeraha. Hakika mtu huyo ambaye anamuona atakuwa wasaidizi wake wana matatizo, kwamba atakosa usaidizi kwa watu. Inawezekana mtu, nimesoma pia katika vitabu vya mashehe, pia nikirejea baadhi ya wafasiri wa ndoto wengine wakifasiri, nikaona mtu mmoja sasa, mkono wa mtu ukiwa umeungua, basi hakika huyu mtu atatoka nje ya misingi kidogo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini atapata uchumi baada ya muda, atapata uchumi. Hii nimeafiki kabisa, ni sahihi kwa dalili ya Qur'an tukufu, inaafiki hii kitu. Na mtu akiona kana kwamba mkono wake umempendeza mpaka umemshangaa, au watu wengine umewapendeza mkono wake mpaka wameushangaa ule mkono, kila mtu anauangalia, basi hakika mtu huyu atakuwa na jambo ambalo linakuja kwake, watu watakuwa wanamuonea choyo baada ya muda, watu watakuwa wanamuonea choyo baada ya muda kutokana na kile alichokiona katika ndoto, inabashiria hivyo inshallah. Lakini ifahamike, sio lazima ndoto uone leo eti leo tafsiri yake itokee. Hapana, ziko baadhi ya ndoto zinaweza kutokea mtu anapofumbua jicho. Mara nyingi sana huwa ndoto za mchana.
Tangu jua kuchomoza, ndoto zake huwa ni hatari. Mtu akiona hapo hapo anaweza akaona ndoto yake inatokea baada ya kufumbua jicho tu mara nyingine. Basi niseme mtu ambaye ataona kana kwamba mkono umekuwa umepambauka na yeye pambauka, basi ajue kabisa kwamba watu wataacha kumpa msaada, wataacha kumpa msaada na mambo yake yatakwenda wrong, yatakwenda ndivyo sivyo kwa wakati. Au la, basi dua zake hazitojibiwa kwa sababu ya kuungwa mkono ni taayidi pia katika dua, ni taayidi katika dua. Na kinyume chake kitajulisha hii kinyume chake pia. Yaani mtu akiona kwamba mkono wake unaungwa, basi atasapotiwa, atapata sapoti na watu. Au mtu akijiona na mikono mingi, basi huyu mtu atakuwa na shughuli nyingi za kufanya, atakuwa na watu wengi ambao wanamtegemea ama kumsapoti katika mambo yake. Mtu anaona mambo kadha wa kadha katika usingizi wake na akataka kufahamu hasa undani wake, lakini akauliza na akaambiwa kinyume na hali yake. Kwa mfano, kuna watu wao hali zao haziruhusu kupata uongozi. Ndoto aliyoota inamwashiria kwamba atapata uongozi, basi hakika inawezekana hii ndoto ikawa baada ya miaka mingi kutokana na hali yake sasa hairuhusu, au ikawa ndoto hii tafsiri ya kwenda kwa watu wake wa karibu. Mara nyingi watoto wakiota tafsiri huenda kwa wazazi wao, huenda kwa wazazi wao tafsiri za kile ambacho wao wamekiona katika usingizi. Ama mtu akiona mkono wake umezuiliwa na mtu mwingine, basi hakika mtu huyu ataitwa kuelekea katika dhambi na mtu mwingine, ataitwa kuelekea katika dhambi na mtu mwingine. Na pia mtu anaweza akawa mkono wake anaona kwamba umekuwa kwamba vile haamini kuhusu mikono yake na kile ambacho anakiona katika mkono wake, yaani anauangalia alafu haamini, hii mkono wangu umekuwa hivi. Hii tafsiri inaweza ikawa katika tafsiri ambazo nimezitaja huko nyuma juu ya mtu ambaye anaushangaa mkono, au ikawa tofauti kidogo, akaona pia kwamba mkono wake anaushangaa kutokana na mabadiliko ambayo umeyapata mkono huo, basi inawezekana mtu huyu hali yake ya maisha ikabadilika insha Allahu taala kuelekea katika hali nzuri, endapo tu ataushangaa kuona upo katika hali njema. Lakini ukiwa katika hali mbaya, dosari dosari, basi hakika itajulisha tafsiri mbaya pia. Mwenyezi Mungu atulinde kutokana na uovu wa hayo majambo. Kuna tafsiri ya haditha na kadima, tafsiri za wanazuoni za zamani na sasa. Tafsiri za zamani zote hubadilika kipindi hiki na huenda zikatumika vile vile. Kwa hivyo kuna haja ya kujiridhisha mtu anapouona mkono katika hali fulani na awaulize wafasiri wa ndoto. Nitoe angalizo, mtu asione ndoto katika hali fulani ya kutisha sana usingizini mwake, kisha akaifasiri ndoto kama vile alivyoona eti kwamba ndio itakuwa hivyo hivyo, au akaona ndoto hii mbaya sana. Hapana, mara nyingine ndoto mbaya huwa na tafsiri nzuri, huwa na tafsiri nzuri tena nzuri sana. Kwa mfano, mtu aona amekatwa sehemu ya nyama nyama zake alafu ikawekwa ndani kwake, tafsiri yake ni nzuri sana. Au amepambana usiku na jambazi akamshinda, lakini baada ya hapo yeye mwenyewe akadondoka amechoka, alafu akaona kama ndoto hii ni mbaya sana kwake. Hapana, hii ndoto hakika hubashiria uzuri, lakini yeye mwenyewe anaweza akaiona ndoto hii ni mbaya. Hivyo tushikamane na wafasiri wa ndoto tunapoona majambo ili kupata uhakika wa majambo inshallah. Usisahau kugusa neno subscribe, kugusa alama ya kengele kama ndio unakuwa mtazamaji mgeni katika chaneli yetu hii ya Mtavassy TV Online. Inshallah taala, ila liqa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi Wabarakatuh. Ziko baadhi ya ndoto tu zinaweza kutokea mtu anapofumbua jicho. Mara nyingi sana huwa ndoto za mchana, tangu jua kuchomoza, ndoto zake huwa ni hatari. Mtu akiona hapo hapo anaweza akaona ndoto yake inatokea baada ya kufumbua jicho tu mara nyingine. Basi niseme mtu ambaye ataona kana kwamba mkono umekuwa umepambauka na yeye pambauka, basi ajue kabisa kwamba watu wataacha kumpa msaada, wataacha kumpa msaada na mambo yake yatakwenda wrong, yatakwenda ndivyo sivyo kwa wakati, au la basi dua zake hazitojibiwa kwa sababu ya kuungwa mkono ni taayidi pia katika dua, ni taayidi katika dua, na kinyume chake kitajulisha hii kinyume chake pia. Yaani mtu akiona kwamba mkono wake unaungwa, basi atasapotiwa, atapata sapoti na watu. Au mtu akijiona na mikono mingi, basi huyu mtu atakuwa na shughuli nyingi za kufanya, atakuwa na watu wengi ambao wanamtegemea ama kumsapoti katika mambo yake. Mtu anaona mambo kadha wa kadha katika usingizi wake na akataka kufahamu hasa undani wake, lakini akauliza na akaambiwa kinyume na hali yake. Kwa mfano, kuna watu wao hali zao haziruhusu kupata uongozi. Ndoto aliyoota inamwashiria kwamba atapata uongozi, basi hakika inawezekana hii ndoto ikawa baada ya miaka mingi, kutokana na hali yake sasa hairuhusu, au ikawa ndoto hii tafsiri ya kwenda kwa watu wake wa karibu. Mara nyingi watoto wakiota tafsiri huenda kwa wazazi wao, huenda kwa wazazi wao tafsiri za kile ambacho wao wamekiona katika usingizi. Ama mtu akiona mkono wake umezuiliwa na mtu mwingine, basi hakika mtu huyu ataitwa kuelekea katika dhambi na mtu mwingine, ataitwa kuelekea katika dhambi na mtu mwingine. Na pia mtu anaweza akawa mkono wake anaona kwamba umekuwa kwamba vile haamini kuhusu mikono yake na kile ambacho anakiona katika mkono wake, yaani anauangalia alafu haamini, hii mkono wangu umekuwa hivi. Hii tafsiri inaweza ikawa katika tafsiri ambazo nimezitaja huko nyuma juu ya mtu ambaye anaushangaa mkono, au ikawa tofauti kidogo, akaona pia kwamba mkono wake anaushangaa kutokana na mabadiliko ambayo umeyapata mkono huo, basi inawezekana mtu huyu hali yake ya maisha ikabadilika insha Allahu taala kuelekea katika hali nzuri, endapo tu ataushangaa kuona upo katika hali njema. Lakini ukiwa katika hali mbaya, dosari dosari, basi hakika itajulisha tafsiri mbaya pia. Mwenyezi Mungu atulinde kutokana na uovu wa hayo majambo. Kuna tafsiri haditha na kadima, tafsiri za wanazuoni za zamani na sasa. Tafsiri za zamani zote hubadilika kipindi hiki na huenda zikatumika vile vile. Kwa hivyo kuna haja ya kujiridhisha mtu anapouona mkono katika hali fulani na awaulize wafasiri wa ndoto. Nitoe angalizo, mtu asione ndoto katika hali fulani ya kutisha sana usingizini mwake, kisha akaifasiri ndoto kama vile alivyoona eti kwamba ndio itakuwa hivyo hivyo, au akaona ndoto hii mbaya sana. Hapana, mara nyingine ndoto mbaya huwa na tafsiri nzuri, huwa na tafsiri nzuri tena nzuri sana. Kwa mfano, mtu aona amekatwa sehemu ya nyama nyama zake alafu ikawekwa ndani kwake, tafsiri yake ni nzuri sana. Au amepambana usiku na jambazi akamshinda, lakini baada ya hapo yeye mwenyewe akadondoka amechoka, alafu akaona kama ndoto hii ni mbaya sana kwake. Hapana, hii ndoto hakika hubashiria uzuri, lakini yeye mwenyewe anaweza akaiona ndoto hii ni mbaya. Hivyo tushikamane na wafasiri wa ndoto tunapoona majambo ili kupata uhakika wa majambo inshallah. Usisahau kugusa neno subscribe, kugusa alama ya kengele kama ndio unakuwa Mtazamaji mgeni katika chaneli yetu hii ya Mtavassy TV Online. Insha Allah taala, ila liqa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.